Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mazingira ya watoto kupotea yamekuwa yakiripotiwa sehemu mbalimbali Tanzania. Sasa leo hii tunayo hii taarifa ya mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Blessing, ambaye inaelezwa kwamba aliondoka nyumbani na baadaye alikuja kupatikana akiwa na miaka 5. Haijulikani alikuwa anaishi wapi na alikuwa anaishi na nani, lakini taarifa za awali za mwisho zinadaiwa kwamba mtoto huyo alipatikana akiwa katika kituo cha polisi, na hii ni baada ya kutelekezwa na watu ambao hawajajulikana. Sasa tunaye mama mzazi wa mtoto huyo aweze kutueleza undani kuhusiana na taarifa za kupotea kwa mtoto wake mpaka kupatikana kwake.
Najisikia vizuri sana, yani sana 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 sana, kwa sababu nilikuwa nimekata hadi tamaa kwa sababu ya muda mrefu. Mtoto tangu ameondoka, alizaliwa tarehe 17 2017 mwezi wa pili. Sasa mtoto huyu nilikaa naye ni mwaka mmoja tu na miezi 11. Baada ya pale mtoto huyu mazingira ambayo alipotea ni mazingira ya hapo hapo nyumbani mchana. Siku za Jumapili, siku hiyo nimetoka kanisani Jumapili mchana, tumerudi nyumbani, nimembadilisha nguo ambazo ametoka nazo kanisani, nikamkalisha hapo, nikampa chai, nikamwambia kaa hapo wakati nasubiri kupika ugali. Tuko tunaongea pale hapo kitandani huku napika. Na mtoto wa shemegi yangu nilikuwa naye hapa wa miaka 8. Nikamwambia pita kachukue maziwa wakati nasonga ugali, alafu ukirudi ugali umeiva. Kumbe anasikia nikimwagiza kaka yake huyo. Sasa nikaona wakati naendelea kupika pale, kameshuka kitandani, akashuka akashuka akatoka nje. Nikamwona anavaa viatu vyangu hapo nje, hivyo nilivyotoka navyo kanisani. Nikamwambia Bless usitoke nje, maana kaka yake huyu nilivyomtuma ameenda kuchukua maziwa na geti kaacha wazi. Nikajua huyu ana mpango wa kumfuata kaka yake, na mimi sikutaka ndugu yake huyo. Nikamwambia Bless usiende nje. Maana anaitikia, maana alikuwa hajui kuongea bado. Anaitikia tu hivyo. Usiende nje. Sasa ile uji umechemka. Nimeweka unga nasonga ugali. Nikasikia kanaburuzana na viatu sasa. Kri kri kri. Huyu anaondoka huyu. Nikasema sitaki aende nje kwa sababu pia mchana huu sitaki aende kwa mtu, kwa sababu alikuwa jala. Alikuwa anapenda sana kwenda huku kwa jirani kwa mama mwenye nyumba. Pale pana watoto wadogo sana ambao ni rika lake, sasa anapenda sana kwenda kucheza nao. Nikasema hapa sitaki aende huko nyuma saa hizi. Wacha nisonge kwanza ugali yale, alafu ndo afanyeje? Ndo kama ni kucheza aende. Nikatoka haraka sana muda ule ule. Ndio kilisababisha mimi nitoke chap. Nikatoka. Kutoka sikumkuta mtoto nje. Na alitoka na viatu hivyo vya kwangu sasa. Kuangalia sioni viatu. Sasa huyu mtoto atakuwa ameelekea wapi? Ndo nikabaki kujiuliza, ndo nikabaki maswali, ndo nikabaki kuzunguka pale. Nikaenda kwa mwenye nyumba, kwa mwenye nyumba hayupo. Nikarudi huku nje, nikakutana na mtoto mmoja wa kike hapa jirani. Nikamuuliza Bless hajaingia huko? Akaniambia sijamuona. Sasa nini mtoto ameenda wapi? Saa hiyo niko na tumbo langu, nimeshakuwa vizuri sana, ninakaribia kujifungua. Yaani kwa uwepesi nilioupata, sikujua nilipata wapi uwepesi. Nilikazana haraka haraka, pita kule, panda juu, shuka. Nikasema sijakaa amemfuata Pita. Hebu ngoja nikimbie kule barabarani nikomwagiza maziwa Pita. Naenda kule barabarani sijamuona Pita, na yeye mwenyewe simuoni. Narudi huku tunakutana, kumbe Pita kapita njia ya chini, mimi nikapita njia ya juu. Nafika pale namuuliza Pita hujamuona Blessing? Akaniambia mimi sijamuona Blessing. Nikamwambia mtoto ameenda wapi? Yaani ni kitu cha kushangaza, ni kitu cha kustua, lakini sishtuki. Yaani siamini, maana ni jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo niko na shangaa shangaa pale, baba yake naye ndo anarudi. Maana baba nilimwacha kanisani yeye. Mimi nilipata gari ya private ambayo ilinileta moja kwa moja mpaka nyumbani pale, kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo na pia yule mtoto ni mdogo. Kwa hiyo nikawa nimepata lift. Mimi nishafika saa mapema. Baba naye ndo anakuja huo muda ananikuta nazunguka. Ma Blessing nini? Nikamwambia wewe unavotokea huku juu hujamuona Blessing? Blessing kwani amefanya nini? Nikamwambia Blessing ametoka hapa, nimemwambia Pita tu kachukue maziwa chapu, ile kitendo Pita kwenda. Akaona kama Pita ameondoka na yeye akaa amevaa viatu, namuona pale, namwambia usiende nje. Kitendo cha kufika tu ndo hivyo. Basi kwa hiyo baba naye akaanza harakati na yeye za kufanyaje? Za kwanza kuamini, akarudi ndani, alikuwa na kazi za watu. Mume wangu ni fundi. Ni fundi anayeshona nguo, suti na nini.
Sasa alikuwa na nguo za harusi, hizo nguo zilikuwa za muhimu mno kiasi kwamba yani hata ninavyomueleza habari hii haipokei kabisa. Karudi zake kutengeneza nguo za watu maana zinachukuliwa huo huo muda. Nikamwambia unarudi kushona, unarudi kukaa kushona na unamwona mtoto hatumuoni. Akaniambia unamaanisha? Nikamwambia ni ukweli. Anyway, akaacha baada ya kuona ni serious sasa. Akatoka na yeye sasa tukaanza kushirikiana pale. Yaani baada ya kwa wakati ule sasa si polisi, lazima turipoti polisi. Maana muda huo sasa kuanzia saa 9 mpaka saa 11, 12 mtoto haonekani. Tuliripoti polisi, baba akawa ameripoti polisi, polisi nao wakawa wamemwambia asubiri masaa 24. Baada ya masaa 24 aende akate RB kama hajapatikana. Kwa hiyo kesho yake baba tukasubiri mpaka hiyo Jumatatu hakuonekana mtoto, kaenda kukata RB sasa. Ndio tukawa tunaanza sasa msako. Kwa hiyo polisi wakafika nyumbani kwa ajili ya kutaka ripoti, kutaka kwamba kujua chanzo ni nini na imekuwaje. Wakafika tukawaeleza kama ninavyowaeleza hapa, na wenyewe wakauliza maswali ya kutosha, wakajirizia majirani wanasemaje, mwenye nyumba, tukawaeleza vyote jinsi ilivyoenda. Mpaka hapo hakuna matumaini, hakuna matokeo. Ule mwezi ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, mwezi wa tatu ukaisha, mimi nikaja nikajifungua sasa. Nikajifungua katika maumivu makali sana ambayo ilikuwa ni ngumu, yani ni ngumu kama sio Mungu aliingia kifuani kwangu akabana kifua, akanibana, akakaa akachukua nafasi kama yeye Mungu mwenyewe. Mimi ilikuwa napata pressure na kufa hapo hapo kwa sababu ilikuwa sio nyepesi. Huyu mtoto nimempata kwa kupitia magrupu ya WhatsApp. Kuna walimu wa manispaa wamejiungaga na magrupu. Mimi nafanyia kazi shuleni. Sasa mwalimu wangu mkuu ndo akawa ameipokea hiyo grupu la huko kwenye WhatsApp, ndo akaona ile picha akaniita, akaniambia hebu njoo uangalie kama mbona kama anafanania na yule mtoto wako. Na mimi nilianza kusita tu, maana sasa ni muda mrefu, alafu pia matumaini unajua saa nyingine yanaondoka kwa sababu ya muda mrefu kusubiri. Nikasita sita, nikaenda tu. Nikaenda nikaangalia, akaniambia hebu angalia kama vile anafanania. Nikamwambia sasa hata hivyo aliondoka mno mdogo na sasa hivi ni mkubwa. Sasa siwezi jua sana. Akaniambia lakini kama vile ni yeye. Nikasema yamkini, maana nikaanza kuangalia kichwani, nikaangalia mikono, nikaangalia masikioni. Basi lakini tukabaki ku maswali, tukasema kwa nini tujiulize maswali mengi? Kijenge sio mbali, si tuchukue tu nauli twende. Tukachukua nauli tukaenda, nikachukua picha niliyokuwa nayo huku ndani ya huyu mtoto alivyokuwa mdogo, nikawa nayo. Nilivyoongea naye alisema mtoto yule walimuokota, kuna mama msamaria mwema wa maeneo ya pale pale ambayo alipewa wamuhifadhi, ndo akawa yule mama akawa amepewa akamuhifadhi. Kwa hiyo alikuwa kwenye mazingira mazuri tu pale pale kituoni.
Ulipoongea na mtoto alikwambia alikuwa anaishi wapi na alikuwa anaishi na nani?
Kwa kweli kwa yeye kama yeye alikuwa akumbuki alikuwa anaishi wapi. Yeye anachosema tu kwamba walikuja wakapanda gari, wakashuka kwenye gari wakapanda toyo, toyo ndo wakashuka mwisho wa lami. Basi ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo hakumbuki. Ya baada ya mimi kukaa naye hapa nyumbani siku mbili tatu hizi, katika maongezi alikuwa akisema kwamba alikuwa anakaa gorofani na alikuwa hatoki nje. Nikimuuliza ulikuwa unacheza na wenzako, anasema mimi nilikuwa sina mtu ninayecheza naye, nilikuwa napewa tu simu ndo nachezea game. Anacheza na game tu. Kwa kweli mtoto yuko vizuri. Ni kama ni kuchapwa, ni ile tu kuchapwa amekosea labda lolote jambo anachapwa. Anachapwa, lakini sio kwamba yuko vibaya na amekuja na afya nzuri sana.